Afya yako na Afya Check. Afya Check. Linda afya yako na Afya Check.
Karibu tena kwenye sehemu nyingine ya AfyaCheck, kipindi ambacho kinakujia kwako kila siku ya Jumatano kuanzia saa 3 kamili usiku, lakini pia kikiwa kina marudio yake siku ya Alhamis saa 10:30 jioni pamoja na siku ya Jumapili saa 10:30 jioni. Kipindi hiki kinakupa wewe nafasi ya kufahamu yote ambayo yanahusiana na afya yako. Na leo hii basi, ikiwa ni Jumatano nyingine tena, tuna kipindi kingine kipya kabisa. Na leo hii tumekuja moja kwa moja mpaka kituo ambacho kinaitwa Infectious Diseases Center au kituo kikuu ambacho kinahusika na maradhi ya kuambukiza au wenyewe kwa kifupi wanakiita IDC. Hapa tumekuja kwa ajili ya kuzungumzia maradhi ambayo yanaendana au yanahusiana moja kwa moja na matendo yetu sisi ya ngono zembe au maradhi ya ngono au sexually transmitted diseases. Leo tumekuja kuzungumzia hayo, lakini kwanza kama kawaida yetu lazima tuanze na sehemu yetu ya kwanza ambayo hii si nyingine bali ni AfyaCheck Darasa.
Karibu tena darasani. Ni matumaini yangu kwamba umeshashika karatasi na kalamu tayari kabisa ukiwa attention kusikiliza kile ambacho ninakufundisha leo hii. Kama umekuwa ukifuatilia sehemu hii, basi unafahamu kwamba tunaendelea kumzungumzia mtoto mchanga mara tu baada ya kuzaliwa. Na takriban wiki mbili zilizopita tumeanza kuzungumzia milango mikuu ya fahamu ambayo hii kibiolojia tunasema iko mitano. Tumeshazungumzia milango mitatu na leo hii tunaenda kuzungumza mlango wa 4 wa fahamu. Kwa wale ambao tayari walishawekana watoto wachanga au wale wenye watoto wachanga muda huu, nadhani nikizungumzia mlango huu wa fahamu wengi wetu tayari siku nyingi tulishaushuhudia ukifanyiwa kazi. Kama umeshakaa na mtoto mchanga utagundua kwamba kuna stage anafika ambapo kila kitu ambacho anakishika au anaweza kukigusa anakipeleka mdomoni. Hapa ni kwa vile yeye anachokifanya ni lazima kila kitu ambacho ana uwezo wa kukiona au kukigusa anahitaji kufahamu kina ladha gani. Ladha ni aina nyingine ya mlango wa fahamu, na shughuli hii hufanywa na ulimi. Ulimi wa mtoto mchanga pamoja na mtu mzima umetengenezwa maalum kabisa kwa ajili ya kugusa na kugundua ladha mbalimbali kwa kupitia sehemu maalum kabisa ambazo hizi zinaitwa taste buds. Aina hii au taste bud hizi au ulimi huu una uwezo wa kugundua aina nne tofauti za ladha. Una uwezo wa kugundua ladha ya chumvi chumvi, una uwezo wa kugundua ladha tamu, una uwezo wa kugundua ladha ya uchungu na pia unaweza kugundua ladha ya uchachu. Ulimi umetengenezwa ili kuweza kufanya shughuli hii, na mtoto wetu kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa anakifanya mara tu anapokuwa na uwezo wa kupeleka kila kitu mdomoni, basi ni kuhakikisha kwamba anautumia ulimi wake vizuri ili aweze kujua ladha hizi. Kinachotokea sasa, ana uwezo sasa hivi wa kuunganisha harufu, kusikia na pia kuweza kugusisha ulimi wake na kugundua ladha ya kitu. Hii ndo anaitumia kutengeneza picha halisi ya kile kitu ambacho kiko mbele yake. Kumbuka, mpaka stage hii mtoto wetu bado uwezo wake wa kuona sio mzuri. Kwa hiyo yeye hana uwezo wa kuona vizuri sana. Kikubwa anatumia milango hii mingine ya fahamu kuweza kutengeneza picha ya kile kitu ambacho amekiona. Utagundua kwamba mtoto sio tu kwamba atapeleka vitu mdomoni, lakini vitu vyote ambavyo anaweza kupeleka kichwa chake atapeleka na kujaribu kuvilambalamba. Hii ni hatua muhimu sana ya mtoto. Kikubwa ambacho tunataka tukifanye na tunatakiwa tukifanye kama wazazi au walezi ni kuhakikisha kwamba mtoto wetu sehemu zote ambazo anapeleka ulimi wake huu si chafu na haziwezi kusababisha yeye akapata madhara. Tumwachie tu aendelee kufanya exploration au uchunguzi ambao yeye ndo tayari anaanza kujifunza, lakini tukimzuia asiweze kupata madhara makubwa. Kwa hiyo ukiona mtoto anapeleka ulimi sehemu ambayo si salama, unachotakiwa ni kumuondoa tu, lakini tusimchape, kwa sababu hii yeye ni sehemu muhimu kabisa ya maendeleo yake. Lazima afanye hivi ili aweze kuendelea kujenga maktaba ambayo ipo mpya kabisa, ikiwa haina chochote kwenye ubongo wake. Yeye kazi yake kubwa anayoifanya sasa ni kuijenga maktaba hii na kuijaza kwa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo anatumia masikio yake, anatumia pua yake, anatumia pia ulimi wake na macho yake kuweza kujaza maktaba hii.
Kwa leo hii naombeni tuishie hapa. Tutaendelea na darasa jingine wiki ijayo, lakini kwa sasa hivi twendeni kwenye sehemu nyingine ya AfyaCheck.
Haya, hilo lilikuwa ni darasa letu la leo. Tumeshafika kufahamu mlango wa fahamu huu wa 4. Bado mlango wa fahamu mmoja, huo tutaufanya wiki ijayo. Kwa sasa hivi basi, leo hii kama nilivyosema mwanzo, tumekuja moja kwa moja mpaka hapa kwenye kituo kinachoitwa Infectious Disease Center au IDC, ambacho kipo hapa katikati ya Police Center na Police Traffic, maeneo ya stesheni hapa. Tumekuja hapa kwa ajili tu ya kuzungumza na dokta kuhusiana na maradhi mbalimbali yanayohusiana na matendo ya ngono au sisi tunaitaga sexually transmitted diseases. Sasa leo hii ndo tumekuja hapa, tuko naye humu ndani, nataka tuanze kuzungumza naye upesi sana kuhusiana na maradhi haya. Karibuni kwenye sehemu yetu ya pili ambayo inaitwa AfyaCheck, maswali na majibu.
Naitwa Dr. Jacqueline Henry Mosha, ni daktari katika kituo cha IDC. IDC maana yake ni Infectious Disease Center, kituo kinachopatikana barabara ya Sokoine katikati ya kituo cha Traffic na Central Police. Tunapozungumzia magonjwa ya ngono, tunaongelea yale magonjwa yote yanayoathiri sehemu za siri za mwanaume na mwanamke, na yapo ya aina mbalimbali. Kwa leo nitataja aina chache, ambapo kuna chancroid ambapo kwa Kiswahili chake kinaitwa pangusa, kuna syphilis ambapo ni kaswende, kuna gonorrhea ambapo hujulikana kwa lugha ya Kiswahili kama kisonono. Pia tuna chlamydia, tuna trichomonas, tuna HIV, lakini pia tuna genital warts ambapo kwa lugha ya Kiswahili wengi wanafahamu kwa lugha ya suzua au wanaita pia vikanga. Ndio. Katika mazingira yetu kwa ujumla, magonjwa ya ngono huathiri kwa kiasi kikubwa, na sana sana huathiri wa vijana katika umri kati ya miaka 15 hadi 49. Na pia ukiangalia katika studies zinazofanyika na Shirika la Afya Duniani inaonyesha kwamba kwa siku moja watu milioni 1 hupata maambukizi yatokanayo na magonjwa ya ngono. Athari kwa ujumla zitokanazo na magonjwa yote hayo niliyoyataja na mengine ambayo bado hatujaweza kuyagusia kwa leo, moja kubwa yao ni utasa au tunaita infertility. Na huwa mara nyingi inaweza ikawa either primary infertility au secondary infertility. Tukiongelea primary infertility ni pale ambapo mtu hajapata kabisa kubeba ujauzito kwa mwanamke, akaja akapata ugonjwa ukampelekea akawa tasa. Tukiongelea secondary infertility ni pale labda alishapata ujauzito lakini baadaye katika kupata magonjwa ukampelekea akashindwa kupata watoto wengine mbeleni. Athari ya pili tunazungumzia pelvic inflammatory diseases au kwa kifupi tunaziita PIDs, ambayo ni magonjwa yanayoenda kuathiri sehemu ya uzazi katika mwanamke kwenye via vyake vya uzazi. Na hii ni kama complication inayotokana na magonjwa yote hupelekea kupata maradhi kama hayo, ndipo baadaye pia hupelekea katika kupata utasa pia. Na athari nyingine inaweza kupelekea kutokana na magonjwa ni kama saratani ya shingo ya uzazi kwa mwanamke, na kwa mwanaume pia anaweza kupata saratani katika uume. Na athari nyingine inaweza kupelekea katika kupata ugonjwa wa ini au tunaita liver diseases, na pia mbeleni mtu anaweza kufikia kupata liver cancer au tunasema saratani ya ini. Tunapoongelea kisonono au kwa lugha ya kitaalum inaitwa gonorrhea, na kwa mtaani huwa wanatumia wanasema kutoa Colgate au kuvuja. Njia za maambukizi za ugonjwa huu wa kisonono, kwanza ni kutoka kwa mtu mwenye maambukizi kwenda kwa mwingine kwa njia ya kujamiana au tunaita ngono zembe, pale ambapo mtu hatumii kinga. Na pili, kutoka kwa mama mwenye maambukizi ya kisonono kwenda kwa mwanae kipindi cha ujauzito wakati wa kujifungua.
Maradhi haya kwa kweli hayawezi kuambukizwa kwa njia ya busu kama baadhi ya watu wanavyodhani. Najua wengine kwenye akili zenu mtakuwa mnawaza vitu vingine vingine, utundu utundu kwa vijana. Naweza kuhakikishia pia vitu kama hivyo vinaweza kupelekea kupata maambukizi kama haya. Dalili za maradhi haya ya kisonono, mojawapo kubwa tukianzia labda kwa mwanaume, mara nyingi ataanza kusikia maumivu wakati wa kwenda haja ndogo, na pia anaweza akaenda haja ndogo mara kwa mara, na pia anaweza akapata tunaziita usaha unatoka sehemu ya uume wake, ambao unaweza akaanza kuona dalili zake akiamka asubuhi akijiangalia kwenye boxers, kwenye nguo yake ile ya ndani, ataona usaha wa njano au saa nyingine unaenda mpaka rangi ya kijani, na huo una maumivu makali sana pale anapojisaidia anasikia maumivu makali sana. Na tukija kwa mwanamke pia huwa anapata maumivu pia wakati wa kwenda haja ndogo, na pia anapata uchafu unaotoka sehemu ya uke ambao ni uchafu wa usaha unatoka wa njano, wa kijani, na pia anapata maumivu makali sana wakati wa kujamiana. Pia kwa mwanamke anaweza akawa anasikia maumivu makali sana chini ya kitovu au tunasema tumbo la chini hapa. Na dalili hizi mtu pale anapopata maambukizi anaanza kuziona anzia siku ya 7 mpaka ya 14, na mara nyingi mwanaume ndo wa kwanza kuziona. Mwanamke anaweza akakaa muda mrefu bila kusikia dalili ya aina yoyote. Endapo utaona hizi dalili, inashauriwa sana uende hospitali au kituo chochote cha afya ili uweze kupata vipimo. Vipimo vinafanyika ili uweze kugundulika kama umepata maambukizi na uweze kupata matibabu, kwa sababu matibabu yake yapo. Na mtu anapozidi kuchelewa kupata matibabu ndipo anapoenda kwenye complications au tunasema ni athari zitokanazo na kukaa muda mrefu na ugonjwa. Na hizi athari zake kwa mwanaume mara nyingi ndo anapelekea kwamba ile njia yake ya mkojo huwa inaziba, ambapo saa nyingine inaweza kupelekea pia kwake kushindwa kumfanya mwanamke akapata ujauzito, ambapo naye anaweza akawa sterile. Na kwa mwanamke complications pia kama tulivyozungumzia hapo awali ni ile ambayo tunasema pelvic inflammatory diseases, ambapo anapata magonjwa yanaenda kuathiri via vyake vya uzazi, naye pia inaweza kumpelekea akashindwa kupata ujauzito hapo mbeleni. Kwa hiyo tunashauri sana mtu akipata dalili kama hizo tulizozitaja aende kituo cha afya aweze kupata matibabu, apate vipimo na endapo atakutwa nayo apate na matibabu. Ikitokea mtu umechelewa kupata matibabu kwa sababu moja au nyingine, labda hukujua una tatizo gani, athari zake ni kwamba hawa bakteria hawa wanaitwa Neisseria gonorrhea huwa wana tendency ya kusafiri kwa njia ya damu, wanaenda kuathiri sehemu nyingine za mwili ambapo sio sehemu za uzazi. Wanaenda kuathiri tendons, wanaenda kuathiri joints au viungio vya mifupa, wanaenda pia kwenye moyo na wanaenda pia sehemu nyingine mbalimbali hata kwenye ngozi. Yes. Okay. Endapo mama atakuwa mjamzito akiwa na maradhi ambayo hajapata tiba au hajajigundua bado, atakapojifungua mwanae naye kiasi kwa asilimia kubwa mtoto atapata naye maambukizi ya gonorea. Na akipata mtoto atazaliwa atakuwa na usaha kwenye sehemu za macho. Ukiangalia chini ya jicho ukifungua unakuta usaha mwingi umejaa. Lakini uzuri ni kwamba matibabu yapo kwa mtoto. Na dalili, mama akiona dalili kama hii kwa mwanae ni vizuri amwaishe katika kituo cha afya ili apate matibabu baadaye isije kamletee madhara zaidi. Maradhi haya ya kisonono yanatibika, na katika kituo chetu cha IDC tunatoa huduma bure kwa vijana, wanakuja tunawapa tiba bure. Kwa hiyo na pia tunaweza kuwatibu wote, mtu na mwenzi wake, ili kuweza kuzuia maambukizi yasije yakajirudia rudia. Ndio mtu mmoja tunaweza tukamtibu, lakini huwa anapokuja mtu mmoja huwa tunampa kikaratasi cha kwenda kumpelekea na partner wake ili naye aweze kuja kupata matibabu. Anapotibiwa mmoja, madhara yake ni kwamba huyo mmoja atapata matibabu, atapona, baadaye ataenda kuendelea kukutana na huyo mpenzi wake ambao naye hajapata matibabu. Kwa hiyo ugonjwa ataupata tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo atakuwa hajafanya treatment sahihi. Na sisi tunapoongelea treatment Tunaongelea pamoja na kuprevent mtu asipate recurrence. Fungus ya wanawake au tunaisema vaginal candidiasis hutokea sana sehemu za siri, na watu wengi hufikiri kwamba ni gonjwa la zinaa, lakini kwa asilimia kubwa hapana. Naweza nikasema kwamba hapana, kwa sababu hii fungus ya wanawake maambukizi yake ni tofauti na katika maumbile ya mwanamke. Kwa nini tunasema mwanamke ndo zaidi kupata kuliko mwanaume? Ni kwa ajili ya yale maumbile ya mwanamke. Maumbile ya mwanamke yalivyo ni kwamba kule ndani penyewe pametengenezewa kwamba wale fungus wawepo, lakini wanakuwa kwa kiasi kidogo kama kulinda yale mazingira. Lakini itokeapo kwamba wale fungus wakazidi, ndipo wanapopelekea kwenye ugonjwa wenyewe wa vaginal candidiasis, ambapo mtu anakuwa anatokwa na majimaji kwenye uke ambayo yanakuwa ni mepesi na saa nyingine anakuwa na harufu, na pia hutoka yakiwa mazito kama mgano, tunasema mtindi, yanakuwa kama mtindi. Okay. Njia za maambukizi za our fungus au tunasema candida ni pale inapotokea kwamba mtu ametumia labda antibiotics kwa muda mrefu, hizi dawa ambazo za kuua wadudu kama tukiongelea amoxicillin na ampicillin, zinapotumika kwa muda mrefu au mtu anapotumia mara kwa mara husababishia kupelekea kupata fungus. Ndio maana mara nyingi tunasema mtu akiumwa aende kwa daktari, asijinunulie tu dawa ovyo, madhara yake mojawapo ndo hayo. Mengine ni pale mtu anapovaa nguo ya ndani ambayo ni mbichi, pia inasababisha wale fungus wanazaliana kule ndani, na pia kuvaa nguo ambayo inabana inasababisha hali ya joto, au kuvaa nguo ya ndani ambayo sio ya cotton, ambayo haiwezi kuabsorb ule unyevu. Na pia watu wanene pia wako kwenye athari kubwa ya kupata kwa ajili ya ile joto kali la mwili, wanakuwa ni wanene kwa ile mikunjo kunjo katika mapaja kule na kwenye sehemu za siri, na inavuta unyevu mwingi unabaki kule, kwa unasababishia pia fungus wanazaliwa kwa kiasi kubwa sana kupelekea ili tatizo la fungus. Lakini pia kuna watu wale ambao wanaugua magonjwa mbalimbali wanapelekea kutumia hizi dawa tunaita steroids kama prednisolone. Pia zenyewe tunaziita immunosuppressants, zina tabia ya kushusha kinga ya mwili. Kwa hiyo pia pale kinga inaposhuka pia wa fungus huwa wanazaliana kwa kasi kubwa sana. Hata pia magonjwa kama ukimwi au kisukari, haya magonjwa pia hupelekea kinga ya mwili kushuka na yenyewe pia husababisha mtu kupata hizi fungus. Dalili za vaginal candidiasis au fungus za ukeni, mojawapo kubwa ni kutoka majimaji meupe sehemu za siri, ambao saa nyingine yanaweza kuwa mepesi au mazito, yanakuwa kama mtindi. Na pia dalili nyingine ni pale kupata maumivu wakati wa kujamiana kwa mwanamke. Na pia dalili nyingine ni ile mwanamke anapojisikia kwenda haja mara kwa mara au tunasema kukojoa mara kwa mara. Majimaji haya ambayo kama tulivyoyataja hapo awali kwamba ni meupe au yanakuwa ni mazito kama mtindi, huwa yanaambatana na harufu. Namna nyingine ya maambukizi haya ya vaginal candidiasis ni pale ambapo mwanaume anapotoa maambukizi kutoka kwa mwanamke huyu na kupeleka kwa mwanamke mwingine. Anapojamiana na mwanamke mwenye maambukizi haya ya vaginal candidiasis, akaenda kujamiana na mwanamke ambaye hana, pia anaweza kupata. Na pia pale mwanamke anapotumia labda pale katika kuazimana nguo za ndani, labda huyu kavaa nguo ya ndani ya mwenzake ambapo huyo mwenzake ana maambukizi, pia anaweza kupelekea kupata. Au katika kushia hizi towels, pia ni moja ya njia ya kupata maambukizi haya. Ujauzito unaweza kusababisha kwa sababu gani? Mwanamke anapokuwa mjamzito tunachukulia kwamba kinga zake zinakuwa chini. Kwa hiyo kwa chochote kitakachosababisha kinga kuwa chini kinapelekea mtu kupata vaginal candidiasis. Okay. Complications za tatizo hili mojawapo ni pelvic inflammatory diseases kama tulivyosema hapo awali, huwa inasababisha kuleta madhara katika via vya uzazi. Lakini pia napenda kuwapa ushauri couples kwamba hili ni gonjwa ambalo sio la zinaa, halitokani na ngono. Kwa hiyo endapo mwanamke atakuwa na ile tatizo, ni vizuri aje ahudhurie kwenye sehemu zetu za tiba aweze kupata matibabu, aweze kupona na kuendelea na shughuli zake, lakini sio kwamba ni gonjwa la ngono kama wengine wengi wanavyodhani. Napenda kuwaasa couples au mtu na mwenzi wake kwamba gonjwa hili sio alitokani na ngono moja kwa moja kama tulivyotajia njia za maambukizi hapo awali, lakini ngono inaweza ikachangia kwa kiasi kidogo sana. Kwa hiyo msiogope pale mnapoona dalili kama hii, ni vizuri muweze kupata matibabu katika vituo mbalimbali, ikiwepo hata kituo chetu tunatoa huduma hizi bure kwa vijana. Endapo mtu utaona dalili zote hizi tulizozungumzia za magonjwa haya ya ngono na ili gonjwa la vaginal candidiasis, unakaribishwa kuja katika kituo chetu cha IDC. Tunatoa huduma hizi zote pamoja na huduma za uzazi wa mpango. Pia tunatoa huduma ya elimu ya afya kwa vijana ya magonjwa ya zinaa au tuseme magonjwa ya ngono, lugha tunayoitumia sasa hivi magonjwa ya ngono na via vya uzazi, pamoja na elimu kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi na pia upimaji wa virusi vya ukimwi. Kama tulivyotaja hapo awali, tunatoa huduma zetu bure kwa vijana, na pia huduma zetu tunazotoa zote tunazingatia usiri wa mgonjwa, na pia tunahakikisha kwamba tunatoa huduma rafiki kwa vijana. Kituo chetu cha IDC kinapatikana barabara ya Sokoine, katikati ya kituo cha traffic na Central Police, mkabala na stesheni.
Hiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya pili ya AfyaCheck. Tumepata majibu ya maswali yetu, lakini napenda kukufahamisha kwamba hii ni nusu tu ya majibu ya maswali yetu ambayo tumeyauliza. Wiki ijayo tutarudi tena humu ndani kwa ajili ya kuzungumza na daktari atupe majibu ya maswali mengine. Usiogope, najua kwamba mpaka sasa hivi watu bado mnatetemeka, lakini haya ni magonjwa ambayo lazima tuyazungumzie. Ingawa hatupendi, lakini hatuna jinsi, kwa sababu nini? Yapo. Kikubwa ambacho tumejifunza leo hii ni kwamba kumbe kuna huduma za bure kabisa kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya kutibu maradhi kama haya ambayo tumeyazungumzia leo hii. Tukirudi tena wiki ijayo, tutakuja na maswali mengine ambayo wewe umeyauliza na sisi tumetumiwa kama chombo cha usafiri na kuja kuyaleta kwa daktari kwa ajili tu ya kumpa majibu ya maswali yako. Kikubwa ambacho napenda kukwambia kwamba endelea kuwasiliana na sisi kwa maswali, maoni au mapendekezo kwa kupitia anwani zetu ambazo tumeziweka hapo chini ambazo unaziona kwenye runinga yako. Tukutane tena wiki ijayo, lakini kwa sasa hivi naomba tu nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa waliosababisha kipindi kikaenda hewani, producers wangu wawili Ibrahim Pinga pamoja na Rajab ambao wamehakikisha kwamba kipindi kinaenda hewani, lakini pia shukrani za dhati kabisa kwa hospitali hii ya Infectious Diseases Center ambao wametukaribisha na kutupa nafasi ya kuzungumza nao kuhusiana na maradhi haya ambayo umeyasikia hivi punde. Tutakutana tena wiki ijayo. Mambo yetu ni yale yale kila siku tunasema, afya yako iko mikononi mwako. Kwa hiyo chukua hatua, hakikisha unabaki kuwa vizuri. Tukutana tena wiki ijayo. Mimi naitwa Dr. Isaac Maro. Adios.
Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, itunze. Elimika juu ya afya yako.